Kabla ya kuongea maneno mengi, niwashukuru sana watu wa Wizara ya Maji, wataalamu wa maji ya chini ya ardhi, na pia nimshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Lakini shukrani za kipekee zimwendee mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli. Ameweza kuchagua watu ambao wanafikika, wanasaidia shida za watu. Nikikwambia leo tumekwenda kwenye kata ya Ngerengere na wataalamu wa maji wameweza kutusaidia visima, wamesema wanaweza kuleta visima zaidi ya 7-8 kwenye kata moja. Lakini pia tukaenda Mkulazi wamepeleka visima viwili. Sasa hivi tupo Gwata, kama unaona ili jengo, mimi kwa sababu ni mgeni of course sifahamu la nani, lakini nimeambiwa la halmashauri. Wametuambia pia hapa wanatugia visima 5. Hii ni kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuishukuru sana serikali ya awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli. Hii inatuonesha kabisa kwamba inatekeleza, si ndio, vitendo ambavyo inaonekana. Leo hii nimepeleka maji Ngerengere kwa sababu kilio kikubwa cha wana Ngerengere ni maji. Of course tuna matatizo Ngerengere ya tembo kuvamia mjini, umeme baadhi ya vijiji havijakamilika, barabara. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimetoka kuongea na katibu mkuu wa TANROADS na pia naye ameonyesha ushirikiano. Kwa hiyo niendelee kumpongeza Rais wangu John Pombe Magufuli, ametuwekea makatibu ambao wanafikika na wanatusaidia sisi ambao tunakwenda kuhangaika kuomba vitu kwa ajili ya wananchi wetu.
Mimi kwa jina naitwa Absalom Ng'ana, ni mtaalamu wa maji chini ya ardhi kutoka Wizara ya Maji, Bonde la Wami Ruvu. Tumekuja katika ziara hii ya kutembelea jimbo la Morogoro Kusini kuona uhalisia wa hali ya maji katika maeneo haya. Tukianzia na Ngerengere, Ngerengere ina historia ya kuwa na uhaba wa maji kwa miaka mingi sana, na maji yaliyopo sehemu kubwa ni maji ya chumvi. Sasa kupitia idara ya rasilimali za maji na kupitia mbunge wa Morogoro Kusini, idara ya maji imeungana naye kuweza kulitatua tatizo hili la maji. Mimi katika ofisi yangu tumejiandaa kuweza kufanya utafiti wa maji chini ya ardhi ili kuweza kuchimba visima virefu ambavyo vitakuwa na maji yenye ubora, maji yasiyo na chumvi, ambayo ndio hitaji la wananchi wa Ngerengere na jimbo zima la Morogoro Kusini.
Kwa kweli kimsingi leo binafsi mimi kama diwani mwakilishi wa wananchi wa kata ya Ngerengere nimefurahi sana kwa ujio wa Mheshimiwa mbunge, kwa sababu kata ya Ngerengere na vijiji vyake vyote vinne tuna shida kubwa sana ya maji. Tunapata maji katika baadhi ya vijiji, kwa mfano Mgude kidogo na Ngerengere, lakini maji yale ni ya chumvi, ina chumvi nyingi sana kiasi kwamba unaweza ukasema hayafai kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo leo Mheshimiwa mbunge amekuja na wataalamu kutoka mamlaka ya bonde la Wami Ruvu na wataalamu wa maji kutoka RUWASA kwa ajili ya lengo kubwa kupitia maeneo yote yenye changamoto kubwa ya maji, na wataalamu hawa wamezichukua hizi changamoto na watarudi sasa kuja kuona namna gani mradi wa utekelezaji wa kupatikana kwa maji safi na salama kwa wananchi wa Ngerengere wanapatikana. Kwa hiyo kimsingi, kwa niaba ya wananchi wa Ngerengere, mimi napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge, napenda kumshukuru sana pia Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa namna jinsi alivyosimama kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma za kijamii ikiwemo kumtua ndoo mama kichwani.